Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine. Leo tupo Arusha, tunazungumzia maduka kufungwa. Angalia jiji. Jiji hili maduka mengi yamefungwa sana. Hapa kuna mgomo wa wafanyabiashara, wao wameamua kugoma sasa. Leo hawatafungua maduka kutokana na utitiri wa kodi ambazo zilikuwa zikiwasumbua. Kwa kuna kodi nyingi sana ambazo huyu anadai hili, TRA na wanadai haya. Nani, kuna vitu ambavyo vinawasumbua, ndo maana leo wameamua ili kukomesha hii utitiri wa kodi wafunge maduka. Kwa hiyo wamefunga maduka na kusikiliza tamko kutoka serikalini kwamba ni kipi ambao wanakizungumza kutokana na haya ambayo yanajitokeza kwa wafanyabiashara. Lakini tukizungumza na kwa uhalisia, wafanyabiashara kweli wamekuwa wakifanya biashara zao, lakini kodi zimekuwa zikizidi kipato chao. Kuna wengi wao pia kodi wanakuwa wanalipa, lakini ukiangalia biashara anayoifanya ni ndogo. Unajikuta machinga naye anafanya biashara, lakini kodi anayolipa ni kubwa kuliko mtaji wake. Kwa hiyo muda mwingine sasa umekuwa ni unyanyasaji. Ndio maana leo naona wameamua ili kukomesha tatizo hili, wameamua wafunge maduka ili wananchi wa Arusha wasipate huduma kabisa, wakiwemo na wale ambao wanaowadai hizo kodi. Angalia maduka haya hapa, pakifunguliwa hapa njia ipitiki hapo, huwezi kupita, lakini ukiangalia kwa sasa hivi pamefungwa, yani hamna mtu ambaye amefungua. Kwa hiyo ukiingia sasa hivi kwenye jiji la Arusha huwezi ukapata huduma sababu maduka yamefungwa. Watu wanadai haki zao, hawataki kulipa kodi nyingi. Wao kodi wanalipa, lakini wanadai zile kodi zipungue. Kwa hiyo ngoja nikuache usikilize hawa wananchi wa Arusha wafanya biashara, usikilize wanazungumza nini, kwa nini wameamua kufunga. Wewe ni mfanyabiashara hapa na naona maduka yamefunga. Unaweza ukatuelezea sababu ni kipi ambacho kimetokea mpaka mkaamua kufunga biashara?
Kwa jina naitwa Mwanahamisi. Yaani kinachotokea ina maana kwa sisi wafanyabiashara, mimi nimeajiriwa, lakini kutokana na hizi kodi kwa kweli ni utitiri mkubwa sana. Kama TRA wametupa kodi shilingi 200,000 kwa miezi mitatu, ambapo hiyo 200,000 unaweza ukae hata miezi miwili hujauza. Manispaa nao wametupa kodi ambayo ni 150,000, ambayo tulikuwa tunalipa 102,000. Mwaka huu wametukadiria wakatupa 150,000, na mimi hapa nauza, naweza nikae hata miezi mitatu sijauza. Bado taka shilingi 10,000, bado fayatingisha shilingi 20,000. Je, kama mimi mwajiriwa, kama yule bosi wangu mimi halipi ile kodi kutokana na ye mwenyewe anatoa pesa yake pembeni, je, mimi ningefanya biashara? Ina maana kwa jamani, tunaomba serikali, Mama Samia popote alipo, atusikilize sisi wanawake, kwa sababu kuna wanawake sisi kama waajiriwa, tajiri yoyote hawezi kujua kwamba mtu wa hali ya chini anapitia maisha gani. Kama mafuta sasa hivi au sukari dukani imepandishwa bei ni shilingi 3,000. Mwananchi wa hali ya chini hawezi kununua ile sukari kwa shilingi 3,000. Ina maana anateseka na mlo ni kwa siku mlo mmoja. Tajiri hawezi kula mlo mmoja kwa siku. Mimi hapa nakula shilingi 5,000 na watoto watatu. Je, na kizi mahitaji ya wale watoto? Tunamwomba Mama Samia popote alipo, na hawa viongozi ambao ni wakubwa wa masoko yani wanajirudisha nyuma kwa wananchi na wanaogopa serikali yao. Sisi wananchi wenyewe wengine ni waoga, hawakai kwenye msimamo kusema kwamba hawa ni wananchi wetu tunatetea vipi. Na hawa wanaume pia, kama huyu kiongozi hapa wa soko, si ndio? Kwa nini afungue duka wakati yeye alikuwa anatetea wananchi na yeye ndio katoa vipeperushi? Na hawa ambao wamewazunguka, kwa nini wamekubali huyu mwananchi amefungua, ambaye ni kiongozi amefungua duka? Ina maana ndio anayetusaliti.
Kwa hiyo kama kiongozi amefungua, maana yake hajaridhia maandamano ambayo umeamua kuandamana. Ndio maana yeye unaona ameshafungua hapa.
Kwa nini atoe vipeperushi wakati anajua kwamba leo kuna mgomo, kwamba tunagoma wananchi wote? Kwa nini atoe vipeperushi hapo kagoma? Anafungua duka na wananchi wote wamefunga maduka kwa sababu gani? Ndio atueleze.
Na ni kiongozi wenu pia, mnadhani ni kwa nini amewasaliti?
Ndio wananchi tunatakiwa tujue kwamba kiongozi kwa nini ametusaliti na amefungua duka. Wananchi wanatakiwa tumuulize. Hali ya uchumi sasa hivi ni ndogo sana. Yaani uchumi umeshuka, kama Arusha hakuna mauzo. Mimi naweza nikae dukani, mimi nimeajiriwa, bosi ajue akija mwisho wa mwezi anatakiwa nimpe hesabu. Sijauza, labda nimeuza 200,000. TRA akija anataka risiti kwamba umeuza. Ukimwambia kwamba mimi sijauza, anakuambia kwa nini hujauza? Na hapo kumbuka umetoa zaidi ripoti. Zaidi ripoti ile haionyeshi mauzo, na lazima utoe ile zaidi ripoti kwa sababu hata kama sijauza, mimi lazima nitoe nini ile zaidi ripoti.
Lakini TRA hawataki kujua kwamba kwa nini hujatoa mauzo na manispaa. Na huyo mtu wa manispaa akija anataka aangalie ile mashine ya TRA na wakati ile mashine hausiki. Sasa tunaomba hawa viongozi ambao ni vigeugeu, na wanaume ni wengi hapa, na shangaa kwenye haya maduka mji mzima huu wa Arusha, wanaume wengi hapa wanamshangaa, wanamwacha huyu mtu ambaye ametupa vipeperushi vya kugoma, lakini wamemwangalia anafungua duka. Kwa sababu ipi? Mimi ndo nataka nijue huyo kiongozi aje ajibu hapa.
Ndiyo, karibu.
Kwa majina yangu naitwa Apolinari Msele na tuko kwenye mgomo kwa sababu ya kodi ya service levy, usumbufu wa TRA na mambo mengine mengi ambayo yanatukumba sisi wafanyabiashara. Ndio.
Ni usumbufu gani huo?
Ni nani usumbufu wa TRA kwanza. Cha pili ni kodi ambazo zinakithiri, zinakuwa ni mzigo kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukipiga mahesabu unakuta haufanyi chochote kwenye biashara, ni unaifanyia serikali kazi tu, unabaki tu pale pale, hautaendelea kutokana na hizi kodi.
Na wewe unafanyia biashara sehemu gani?
Duka langu liko upande huu mtaa wa
Inavyosemekana kuna watu wanaonesha usaliti kwenye mgomo wenu. Mmepanga mgomo lakini kuna wengine wameenda kufungua maduka. Hawa inakuwaje?
Ni ishara ya wazi kwamba watu bado hawajawa na umoja katika mambo yanayowatatiza. Hawana taarifa ya pamoja kwamba ni nini ambacho wanakigomea.
Matarajio ya mgomo wenu ni kuona serikali ikitatua changamoto zenu. Ni lini mnadhani serikali watatatua changamoto zenu?
Haijafahamika itakuwa ni mpaka lini, kwa sababu hakuna taarifa rasmi inayosema ni lini au serikali itatoa tamko wakati gani.
Kwani nyie mnataka serikali ifanye mambo gani haswa?
Tunataka zile sheria za ukamataji wa hapo kwa papo na zile kodi za service levy, kodi ya huduma kwa mteja ziondolewe ili angalau tupate nafuu katika kufanya biashara.
Asante mfuatiliaji wa Mzawa Media. Naomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media.